Mmepata matokeo mazuri ya 5-2 dhidi ya Coastal Union. Kwanza matokeo unayazungumziaje?
Matokeo tumeyafurahi. Kushinda ni jambo zuri sana. Mtu yoyote, timu yoyote ikishinda inafurahi, lakini baada ya mchezo kuisha mnaupitia mchezo wenyewe jinsi mlivyoshinda. Tumeshinda goli 5 nyingi, lakini bado kuna mapungufu ya kufanyia kazi. Kuna kazi ya kufanyika, hata mwalimu ameona, hata jana baada ya mechi mwalimu akasema hajafurahishwa na namna timu yake ilivyocheza. Imeshinda lakini hajafurahishwa kwa sababu kuna makosa mengi. Kwa hiyo ni kazi yake yeye mwenyewe kurekebisha hayo makosa kuelekea mchezo unaofuata.
Pamoja na ushindi wa goli 5-2, bado mwalimu anasema hajaridhishwa. Kipi hasa? Kwa sababu mmetoka kwenye pre-season na mmefanya vizuri kwenye michezo ya pre-season kule ya kirafiki. Kipi hasa anadhani mwalimu bado hajakipata?
Katika hali ya kawaida watu huwa wanaangalia magoli tu. Yaani wanaona magoli ndo sawa. Lakini namna gani mnacheza mpaka mnapata hilo goli, namna gani mnacheza mnajilinda, namna gani mnatengeneza mashambulizi yenu ni kitu cha muhimu sana kwa mwalimu. Kwa hiyo yeye anaona katika upande huo mambo yake hayakwenda kama alivyotaka. Hata angeshinda 1-0, lakini timu yake imecheza kama alivyotaka yeye, maana yake iko sawa sawa. So anataka arudishe kwenye hiyo kwamba kuna vitu vya kufanyia kazi, timu imruhusu goli 2, maana yake kuna mianya mingi inatengenezwa, na kwa mchezo kama ule ambao Azam ilishika kwa asilimia 100, alafu wapinzani kuja kufunga goli 2, maana yake una shida kwenye kujilinda. Itafanyiwa kazi hiyo na inshallah.
Mmerejea leo, kikosi kizima kimerejea Jumapili, mchezo wa fainali dhidi ya Yanga. Kumbukumbu ni kwamba mchezo wa mwisho mlicheza fainali dhidi ya Yanga na kupoteza kwa mikwaju ya penalty. Mnajiandaje kuelekea mchezo wa fainali?